Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watu 25 kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo za wizi wa magari na uporaji wa mali za raia kwa kutumia silaha. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya, naibu kamishna wa polisi Dhahiri Kidavashari amesema watu hao wamekamatwa katika operesheni maalum iliyofanyika mkoani humo ya kupambana na uhalifu. Mwandishi wetu Hosea Cheo anayo taarifa kamili kutoka huko.
Kumekuwa na malalamiko mengi miongoni mwa wananchi kuibiwa na kupotelewa na mali zao katika siku za hivi karibuni mkoani Mbeya. Jeshi la polisi limebaini kundi kubwa la vijana chini ya umri wa miaka 18 wanadaiwa kuhusika na vitendo hivi.
Tulikamata watu watano ambao ni wahalifu sugu, ambao majina yao ni mmoja ni anaitwa Israel Yohana mkazi wa Ilolo, Juma Simoni mkazi wa Isanga, Frenki Mdedemi mkazi wa Kabwe, Yohana Mfilinge mkazi wa Uyole na Lazaro Godwin mkazi wa Mwanjelwa. Watu hao wote hawazidi miaka 22. Ni vijana kati ya miaka 16 mpaka miaka 20. Kwa hiyo mnaona ni kizazi ambacho bado kinatumiwa kwenye matukio mbalimbali. Kwa hiyo
Mazingira tunayoishi na watoto ndio linalopelekea sasa watoto kujiingiza kwenye tabia ambazo si za kiungwana, kutokana na wazazi sasa kujiingiza kwenye tabia ambazo za kutokuwa karibu na watoto hao. Inapelekea sasa watoto na wenyewe kuhama kwenye mstari ambao wanatakiwa waishi na kuingia kwenye tabia ambazo si za kiungwana.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi linawashikilia watu 19 ambao wanadaiwa kununua mali za wizi. Aidha, watu wawili wamekamatwa na noti za bandia zaidi ya shilingi 360,000 mkoani Mbeya, huku wakiokoa gari aina ya Nissan X-Trail kutoroshwa.
Majira kama saa 2 kuelekea saa 3 maeneo ya City Pub, huyu mwenye gari ambaye anajulikana kama Joseph Muhilu alikuwa ametoka pale kwa ajili ya kwenda kuchukua pesa kwenye ATM. Wakati anarudi, mwizi akawa tayari alishategeshea pale. Kwa hiyo anafika akamwekea silaha ni kama mkasi au kitu chenye ncha kali, akamtishia usoni. Nani? Kwanza akampiga ngumi kwenye jicho, then akamwekea kitu ambacho kumuonyesha kwamba asitikisike. Kwa hiyo kutoka hapo akanyang'anya gari akakimbia nalo. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo, walienda akatoa taarifa kituo cha polisi Mwanjelwa, then taarifa zikasambaa, tukaanza kusambaa sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuzuia njia. Lakini huyo mwizi alikuwa ameficha gari, baadaye akawa anaanza hatua taratibu zingine za kupeleka gari kwenda kuliuza. Kwa hiyo tukapata taarifa, tukaweka vizuizi jana usiku kwenye majira ya usiku pale maeneo ya Mbalizi, ndipo ambapo kwa sababu kila gari lote lilikuwa linapita aina hii tulikuwa tunasimamisha na kupekua. Kwa hiyo ndio kuja kugundua kwamba gari hili baada ya kutilia shaka, yule alikuwa anaendesha alikuwa hana document zozote za gari. Kwa hiyo kuja kuhoji ndio tukaja kubaini kwamba hili ndilo gari ambalo lilikuwa limeibiwa kule.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.